Hamuna uadui. Unajua watu wako na maproblems na watu wako na mastress. Ndio naambianga mtu, ukikutana na mtu na akwambie nitakupiga, usimwambie nipige uone. Utapigwa. Wewe kuwa mjanja, kuwa mwerevu peke yake. Wewe njitoe tu kwa hiyo ngori, mwambie I'm sorry na uondoke uende. Kwa sababu ukiona mtu nipige uone, unalimwa. Unalimwa na stool. Eh? Bwana asifiwe sana. So ukiwa wewe ni mtu mwerevu, usiwe mtu mbishi. Ukiona mtu amekasirika, epukana na hiyo mbalaa, ili at least kukuwe mtu mmoja mwerevu katikati yenu mkiwa wawili. So ukiwa wewe umeanza mwaka na umefikisha mahali ambapo umefikisha, una jambo la kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenibeba mwaka mzima. Haikuwa rahisi. Mwimbaji aliimba akasema, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wako umenibeba. Sema mkono wa Bwana, ninaamini utanibeba 2025 na nitamaliza tu. Sema nitaona 31st ya December ya 2025 na hakuna shetani atakayekula nyama yangu kwa jina la Yesu Kristo. So we have every reason to thank God for what he has done in our lives. Mungu ametusaidia sana. Inawezekana leo hii wewe unakula na unakula kwa kubahatisha, but the Lord has been gracious and God has been good to you. Ninaamini utavuka hata mwaka wa 2025 utaingia 2026. Sema amen. Sema amen. Na hata kama shetani alikuwa amepanga kukunywa damu yako na kukula nyama yako, ninakuambia atakula, maana Mungu atakulinda na hatukufi, tutaishi kwa jina la Yesu. Sema nitaishi. Tuseme kwa nguvu, nitaishi. Sema nitaishi. Shetani apende asipende, nitaishi. Na nilisema ya kwamba siku ya leo tutakuwa na ibada mpaka ya kuhakikisha na kumulika mwaka wetu wa 2025. Nataka tuende kwenye kitabu cha Psalm 18. Psalm 18 verses 28. Biblia inasema, for thou wilt light my candle, the Lord my God will enlighten my darkness. For by thee I have run through a troop, and by my God have I leaped over a wall.
Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu.
Kwa kuwa wewe Bwana unaiwasha taa yangu,
Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu.
Bwana Mungu wangu ameliangazia giza langu.
Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi,
Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi,
kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
na kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Biblia imeanza na kusema, for thou wilt light my candle, maana Bwana ataiwakisha taa yangu. Wakati ambapo tutakuwa tunachukua hata hiyo kando na kuiwakisha, in short tutakuwa tunamwambia Mungu ya kwamba Lord, light my candle. Unajua Biblia inasema in the book of Proverbs 20 verses 27, the candle of the Lord is the spirit of man. Yani the spirit of man is the candle of God. Na kuna watu wengi ambao hawa understand. At the moment, wakati ambapo tunafanya prophetic lighting of your spirit, unasahau ya kwamba mambo yale tunayafanya ni symbolic. Kama vile tunachukua mkate na tunautangaza kuwa mwili wa Kristo. Tunachukua divai tunaitangaza kuwa damu ya Yesu Kristo. It is symbolic. Hatukuli mwili wa Yesu Kristo. So wakati ambapo unachukua ile taa ama ile kando na kuiwakisha, it is symbolic that kila giza ambalo limefunika spirit yako litapata kutawanyika. Elewa ya kwamba kuna watu wengi sana wako katika mji wa Nairobi hii, na kama unaweza ukanisikiliza na ukachukua hii message and be positive, I believe with all my heart that your year 2025 must be better 20 times than all the years that you have lived. Inawezekana leo maisha yako yamekuwa na ugumu fulani, na kila jambo lote ambalo unawekelea mkono linakuwa haliwezi kufaulu kwa sababu spirit yako imefunikwa. Maombi yale naomba ni kwamba Mungu ataruhusu uingie Nairobi hii na utoke ukiwa mikono mitupu. Biblia inasema blessed shall thou be in the city and in the village. Yaani utabarikiwa mjini na kijijini. Lakini ukiangalia vizuri utapata ya kwamba shetani ameleta waangalizi fulani, wanaweka giza katika maisha ya watu, na unapata ya kwamba mtu ambaye ana akili, ana mipango na anajua hata kutenga pesa ya budget, Unapata ya kwamba hauwezi ukatenga na ukaweza kutimiza mipango yako simply because there are evil watchers. Katika kila mji huwa pana wale wanaitwa evil watchers. Na evil watchers in simple terms ni mapepo ambayo huwa yamekuwa assigned kukuhakikisha kwamba hauwezi ukafanikiwa katika mji. Kila mji huwa una waangalizi katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema except the Lord watch over a city, those who watch physically, they watch it in vain. Bwana asifiwe. Yaani kama Mungu ataulinda mji, wanaolinda mji wanakesha bure. Na kuna watu wako Nairobi lakini wamekuwa assigned katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna pepo fulani limesha asainiwa lihakikisha kwamba hata ingawa umeingia Nairobi, Nairobi haitakukubali. Lakini nakuombea mwaka wa 2025 Nairobi ikukubali. Hiyo imani yako si naona ni dhaifu. Sinasema Nairobi ikukubali 2025. Sema Nairobi inikubali 2025. Unajua kwa nini Mungu anasema utafanikiwa mjini na kijijini? Maana mjini ni mahali pa kuchuma, ni mahali pa kupata mali, alafu unaenda kuinvest kule unataka, kijijini na kule kwingine. Lakini utaangalia utaona ya kwamba kuna watu katika maisha yao hata afadhali wangekuwa kijijini, kwa sababu Nairobi yenyewe wamepambana. Unajua literally kuna mtu ako hapa hujawahi hama nyumba kwa sababu unahama. Kila nyumba unahamanga ni kuhamishwa na landlord, ama ameteka mali yako na anakuambia uende kule utaenda. Yaani unapata huyu mtu literally Nairobi yenyewe imemtapika.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Unasikia Mungu anataka uanze na mjini alafu uende kijijini. Kama hujafanikiwa mjini, kijijini my friend, hakuna kitu utafanya. Hata ukinunua mbuzi itaharisha, itakufa. Utapanda mahindi, kiangazi itakuja, itaharibika. Hata kukinyesha mvua ya kutosha, utaona tu kutatokea wadudu watakula hiyo chakula. Utajenga nyumba, my friend, utakosa fare ya kwenda hiyo nyumba. Umeijenga inakuwa ya lizard. Kuna mtu mmoja alisema, "Pastor, nyumba yangu imejaa mang'ala, imejaa lizards." Yaani unapata nyumba hiyo, nyumba yenyewe umejenga, lakini fare ya kukutoa mahali unaishi kukupeleka hiyo nyumba ni changamoto. Kwa sababu mji wenyewe umekutapika. Nadhani sio, nataka uelewe ya kwamba mpendwa, mji upeanwa na mji unapeanwa na madhabahu ya Mungu. Kuna mwanasiasa mmoja ambaye baba yake alikuwa mwanasiasa, na kabla baba yake hajakufa, wakati aliona amekaribia kukufa, akagawia mandugu zake, akawagawia makampuni, akawagawia properties, lakini akamwambia, wewe nataka nikupatie watu, maana hii watu waliumbwa na Mungu, na kwa sababu Mungu alinipatia hawa watu, nataka nikupatie hawa watu, na kupitia hawa watu utapita ndugu zako kwa uwezo wa mali. Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza ukakuwa Nairobi, lakini watu wa Nairobi haujapewa. Ukawa unaenda kweli, unaenda unapata kazi, lakini baada ya siku kidogo hiyo kazi inaharibika. Yaani unapata you cannot have favor. Unaanza biashara, biashara yenyewe unanyima watu. Unasikia mtu akisema, mmoja anasema ni ngumu kwa biashara, mwingine anasema naendelea poa. Ukicheza unaona huyu amenunua kagari, amenunua kaploti, amejenga, na weka biashara kako ni kungumu tu, kanaendelea kukazika kukazika kukazika. Kwa sababu kuna kitu unafaa uelewe ya kwamba wewe uko na idea ya biashara, lakini hauna uwezo ama haujapewa wenye kununua bidhaa zako. Huwezi kufungua hoteli na ukakula chakula yako. Chakula yako utapika, lakini kuna wale watakuja kukula, ndio kesho urudi sokoni ukiwa already umepata faida. Bwana asifiwe. Ninakuombea Nairobi ikukumbali. Hey, yeah. Nasema Nairobi ikukumbali. Mwaka huu Nairobi ikukumbali. Sema amen. Na ndio naona ya kwamba wale watu ambao wanajuana mambo ya maroho, watu wa giza ni wajanja. Unapata mtu anapoingia mjini, mwanzo anatengenezwa kwa ajili ya mji kumpokea. Lakini wale watu ambao wameokoka, unapata kwamba wanasema it doesn't matter, it doesn't matter. Wewe unasema it doesn't matter, kuna watu wamepewa, mna compete. Unapata ya kwamba wao wanaendelea kusucceed, wao wanaendelea vizuri, lakini wewe unaendelea kufinyika kwa sababu haujapewa mji. Biblia inasema ya kwamba watu walihamia mahali panaitwa Yuda, na walipohamia mahali pale pakatokea simba, wakaanza kukula watu wale. Na walipokuwa wakikuliwa, Biblia inasema ya kwamba wakasema, tuletee nabii wa Mungu aje atueleze kawaida ya miungu ya nchi. Hii Nairobi iko na miungu ya Nairobi, na hii Nairobi iko na miungu yenye inamezanga watu ambao hawana nguvu na neema ya madhabahu. Na kwa hivyo nataka tuamini Mungu katika jina la Yesu Kristo.
As we light this candle, tunaongea na miungu, every evil watcher that is watching your life, ambao amevao, ambao ameapa ya kwamba Nairobi haitawahi kukubali. I want us to believe God ya kwamba hawa tutaongea na wao, watatusikia, maana tutatiwa nguvu na madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Hebu ambia, muulize mwenzako, wewe ulikuja Nairobi, ulipewa Nairobi? Ama ulikuja tu kwa sababu uko na fare? Nilipata fare, akasema haki ya Mungu nimepata fare, sasa niko Nairobi. Sasa wewe uliondoka na kujiapa na miungu ya mama yako. Sasa ukakuja hapa Nairobi, Nairobi yenyewe imekuumiza. Unaona mtu anaingia kwa nyumba hivi, unaona mtu anaingia nyumba amejaza. Yaani anaingia mpaka zingine anaanika juu, lakini vile ataishiwa, ataanza kuuza. Unaona mtu ameuza mwiko kidogo, ameuza drum, ile vitu alikuwa amefungilia huko juu. Na hata pole pole. Unaona mtu anakutana na wewe anakuuliza unataka mwiko ya ugali. Kidogo kidogo anakuuliza unataka sufuria ile kubwa ya ugali ya watu wengi. Yaani hivyo tu pole pole. Roho ya kukunyonya inakunyonya inakunyonya, kwa sababu ulipata fare na ulipata idea what to do in Nairobi. Katika hii maisha ndio unaona hata katika siasa unapatanga kuna watu wako na idea. Kuna watu wako na idea na wako na sera nzuri sana za siasa. Lakini ukimsikiza akieleza unasema huyu jamaa anajua kile anataka, lakini hawezi pata uongozi. Kwa sababu the issue si sera. The issue ni wewe umepewa wapiga kura. Sababu hiyo ndio problem. Wewe umepewa wapiga kura. Ni kweli uko na idea, ni kweli umesoma, ni kweli uko na sera nzuri, lakini je, umepewa wapiga kura? So kuna watu wengine wao wako na idea na capital ya kuanza biashara haikuangi shida kabisa. Kupata watapata, wataanza biashara, lakini utapata ya kwamba hiyo nguvu ya kufanikiwa katika hilo jambo ambalo amewekelea mkono kufanya, kwa sababu kuna wale wanaangalia mji wanasema wewe hatukutambui. Yale mapepo yaliuliza the sons of Sceva, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Who are you? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho pana majina yanayojulikana, pana majina yanayojulikana katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao mapepo ambayo yanalinda hii Nairobi, they have never felt your impact, na hawawezi kukuruhusu kuweza kupenya. Lakini mwaka wa 2025 ni lazima yatakubali. Hebu simama kwa miguu yako, weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema mwaka wa 2025 ninakataa kufungua macho bure. Yesu, fungua maisha yangu, wakisha maisha yangu, mulika maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, mulika maisha yangu kwa jina la Yesu.